Na wakapanga mkakati, wakakubaliana kwamba ili waweze kuiba na kufanikisha, watamshawishi msimamizi atakayefika pale, wachukue mtihani ukifunguliwa, wachukue mtihani ule utoke nje ya chumba cha mtihani, walimu hao wakokotoe majawabu na yafike vipi kwa watahiniwa bila kushtukiwa. Baadhi ya watahiniwa waliokuwa wamepanga, si wote, walio wengi, baadhi ya watahiniwa watayaandika majibu yale kwenye rula. Wataandika majibu yale kwenye rula. Kwa hiyo akiandika majibu kwenye rula, watoto wale wakipewa yale majibu kwenye rula, na wakawa wamepanga ziwe rula 5. Halafu sasa wale watoto wakawa wameelekezwa kwamba wewe ukimaliza tutampa nani, wewe ukimaliza tutampa nani. Kwa hiyo itakuwa kama rula inatembea. Rula inatembea, basi mambo yao yanakwenda. Bariadi Alliance. Kwa wakawa na rula 5. Rula hizi ukiziangalia unaweza usione vizuri, zina majibu kuanzia swali la kwanza hadi la 40. Na wakati wametekeleza uhalifu ule kwenye hizo rula 5, ikatokea bahati si nzuri au mbaya, afisa wetu ikatokea naye amefika hapo ghafla. Katika kupita akamkamata kijana mmoja akiwa na rula. Alipoiangalia ile rula akaiona rula hiyo sio ya kawaida kwa sababu ilikuwa na majibu. Kwa akalazimika kuangalia rula zote zilizokuwa mle ndani, akabaini rula 5 zina majibu. Na hizi rula 5 ikabidi tufanye uchunguzi wa kina kwa sababu ni rula 5 na waliokamata ni watahiniwa 5. Sasa hizi rula za 5, je, majibu yake yameandikwa na wakina nani? Rula hizo 5 hawa ni watahiniwa wa shule hii ya Bariadi Alliance. Huu mkeka unaoona hapa, ukiona hivi virangirangi, virangirangi maana ni wamekosa, ni majibu ya kukosa. Ukiona hii peupe ni namba za watahiniwa hizi, hapo na majibu peupe maana wamepata. Kwa hiyo hawa kwenye hizi rula 5, majibu ya hizi rula 5 ndio haya yote. Yote 40. Kwa ni 40 kwa 40, 40 kwa 40, 40 kwa 40, yani wote ni safi. Hii ni Bariadi Alliance. Kwa hiyo hawa wote waliandika majibu copyright kama yalivyo kwenye rula. Walimu hawa walioshiriki njama hizo za kuhujumu mitihani wakati ikiendelea kufanyika, kwa Mwalimu Simoni Shepherd, Mwalimu Ogwangu Andrew pamoja na Thomas Malongo. Lakini kulikuwa na wasimamizi waliokuwa pale ambao kimsingi walihusika kufanikisha hilo, akiwepo Mwalimu Grace Lazaro Kipondia pamoja na Mwalimu Grayson M Ngala. Hawa nao tumeziarifu mamlaka zao za ajira ziweze kuwachukulia hatua ipasavyo.